Nasikia dada.
Hebu niache vipi kaka? Nishakwambia namsubiri mtu vipi?
Nachokiongea utakichuja, kama ni mabaya unayaacha hapa, kama ni mema unaungana na mimi.
Msing'ang'anizi. Na nishakwambia namsubiri.
Ah, haina shida, haina shida, haina shida, haina shida. Eh. Ah, sio kama sikupokelei, si labda makusudi, amna, nilikuwa sijaisikia iko silent. Ah, hasa makaa mawe ya milioni 30 na mimi mpaka niwepo rafiki yangu.
Yesu!
Makaa mawe milioni 30 malizeni wakeni kwenye akaunti mimi nitaiona huko. Ndio nasikia.
Hebu niache.
Ah, haina shida, haina shida, haina shida. Umetu? Ah ah, achana hii milioni 20. Hii milioni 20 si ya jana, mimi nazungumzia ya leo. Sikia watu wewe milioni 20.
Wanao vipi? Sawa.
Eh, milioni 20 namwekea mimi.
Milioni ngapi?
Ya jana nimeiba.
Umempa dili gani mbwa? Eh?
Unasikia? Sikia Steve.
Usijikuwa unataka kumtapeli huyu dada eti dada.
Sikia Steve. Unasikia? Hebu unasikia njoo nikwambie mwanangu.
Ame
Hapo bwana nimekucheki. Shika hivi. Nichukulie vocha ya buku mbili mwanangu, afu 8,000 na baki utachukua.
unapanga wewe.
Sikia, sikia kibaki 8,000 uchukua.
Nichukua ni ile kweli.
Eh.
Eh?
Ah, milioni si yote hiyo hela.
Oh, kwa unaishi wapi?
Ah, mimi niko pale bandarini tunawasimamia Wachina, Wahindi, Waarabu. Mizigo ikija kutoka Ulaya huko tunaisaini inaingia hapa chini Tanzania na Dar es Salaam.
Sijakwambia kazi unaofanya. Nimekwambia unaishi wapi.
Ah, okay. Ah, mimi niko hapo chini. Sasa hebu ngoja kulingana na muda kidogo. Ah, nilikuwa naomba uniandikie namba yako kidogo, baadaye utakuja get tuongee vizuri, sawa? 0
06 73 54
54.
alafu 42.
Oh, Steve. Shwari. Afu mbona unatoka uwagi? Nimeongea na bi mkubwa pale, kumbe alikuwa hajafunga lile duka. Amesema kama gono ndo linaanza, utakuwa unatumia vidonge hivi nikomesha kabisa mzigo huu hapa.
Yesu!
Unameza kimoja asubuhi, kimoja jioni, kimoja asubuhi na kisha umekula kwanza kabla ya kuvimeza, vina nguvu sana. Unasindikizia na docs kama ikiwezekana, na ule kabla ya kumeza, unywa na maji mengi.
Ah, kweli tutampa. Ni vya nani hivi vidonge vile umesema vya nani? Vya nani?
Si vya kwako, vya nani tena kwenda nao mwana nani? Shika basi, wacha ujinga tu. Nimempa kwanza nusu, utammalizia hasira iliyobaki. Ushike. Shika basi, si hela umpitishie. Watu mambo ya ajabu.
Yaani wewe NDARO wewe. Wewe NDARO wewe. Wewe kila siku ni wa hivyo hivyo mpumbavu wewe. Namba malizia hiyo namba na meza napona leo leo.
Kwangu hii biashara nisipoiangalia ile sina huruma.
Wewe mamangu.
Habari yako
Salama. Naomba sabuni ya mche.
nani NDARO?
Kwema.
Habari yako?
Salama.
Sabuni gani?
Hiyo ya mche.
Sabuni ya unga, sabuni ya unga bei gani? Kwa shilingi 1000 NDARO, ni kwa shilingi 500.
Zile. Naomba ile ya njano ile. Naomba na chumvi. Na pakiti moja ya chumvi.
Pakiti moja ya chumvi. Hii vitu vinaita huyu mtoto asemi jamaa.
Bei gani hapo?
3,000. 3,000 hapo.
Yeah.
Ni kama shilingi 3,000.
Tatu
Chenji kidogo kama inasumbua.
eh.
Sasa kama hapo una shilingi 4,000 nikupe shilingi 11,000.
Nikupe nini?
Yaani kama hapo una shilingi 4,000 chenji inanisumbua. Ina maana kama shilingi 4,000 hapo nikupe shilingi 11,000.
Ndio mami sijaelewa. Hivi.
11.
Hivi.
Unaona umenipa hivi sasa NDARO? Mimi nakurudishia hiyo hapo. Si umeelewa?
Lakini mimi nimekupa 4,000.
Wewe umenipa shilingi 4,000. Sawa, mimi nimekupa shilingi 11,000.
Ah, sawa.
Yeah.
Huyu
Nimehesabu na kuhesabu, nimehesabu.
Watu ni wanakopa mtaa na hani.
samani. Hivi.
Nini?
Si ulisema hivi ni 3,000.
NDARO zangu.
Nikakupa mimi 10,000.
Yes, umenipa 10,000.
Mbona umechukua
Sasa wewe ndugu yangu ushazoea kuruka juu kwa juu. Leo unasoma script ndugu yangu, utaweza?
Jambo ni kama hivyo.
Ukiwa na shida, njaa, hakuna kinachoshindikana.
Kwa hiyo nje.
Utaingia tu kichwani.
Eh?
Utaingia tu kichwani.
Kwa hiyo atakaa tu.
Kafika kaniambia ah, mimi siwezi kusoma. Nikamwambia huwezi kusoma nini? Mbona tumechati? Mimi sijaenda shule. Nikamwambia wewe Steve usinitanie.
Mbona message unajibu?
Mbona mimi simejibu? Ah, mimi nasaidiwa, unasaidiwa na nani? Hapa ni script neno kwa neno Steve, wewe unajibu swali.
Nimekamatika. Ungekuja tule kwanza. Mngekuja tule kwanza afu tutaendelea kushuti kupo. Nitakila mimi.
Kuna vitu bwana tunalaumu bure, kumbe tunayataka wenyewe na sisi ndo chanzo. Nilikuwa najiuliza hivi ni kwa nini sasa hivi watu tunanyimwa sana, yaani inakuwa ni kazi sana kupata visa kwenda Marekani. Sasa kumbe kila kitu ili ujue lazima usome kwanza historical background ndio unajua sababu ni nini. Nimekuja kufuatilia historia nimekuja kugundua kumbe sababu ni sisi wenyewe kukosa hiyo naniliu. Zamani ilikuwa kwenda Marekani ni rahisi. Ni rahisi rahisi. Unafungwa tu makamba, mnaunganishwa pamoja, mnapelekwa, mnaanza kama watumwa. Bure, mnaenda zako Marekani. Sasa watu walikuwa na moyo kama huo, wanawapeleka hivyo. Tunaanza kuwaita tena wakoloni. Hadi wenyewe sasa jamaa, watu wanataka nini? Tuwajitoa tunawapeleka Marekani, wanatuita tena wakoloni. Tena tukawa tunawabadilisha majina. Hadi tukawatengenezea hadi somo eti history. Tukawatengenezea hadi somo likaitwa history, inaelezea maisha yao tu. Hatukuishia hapo, tukawapa hadi na majina. Eti wengine wakija tunawaita wamisionari bila sababu. Wamekuja wengine wana walikuja wamisionari wakaondoka. Hawa wanakuja kufanya nini? Hawa ni wapelelezi. Tukawaita wapelelezi kwenye history hiyo. Yaani lengo tunaandika mle ile kizazi kijacho kije kuonyesha mabaya yao. Kumbe walikuwa na nia tu ya kutupeleka zao nchi za watu. Sasa nimekuwa ninataka kwenda Marekani, ndo nikuja kugundua umuhimu wa zile route tulikuwa tunazipiga vita. Tukaanzisha hadi migomo, hatutaki wakoloni. Kwa kweli mimi sasa hivi nawataka. Niwe mkweli, nawataka. Nawataka. Ukitaka uamini sasa hivi kila mtu anawataka. Au tulikuwa tunaita wakoloni waje sasa hivi Tanzania. Waseme jamani, anayetaka kuwa mtumwa tukutane leaders kesho kwa ajili ya safari ya Marekani, awe mtumwa kuda dadeki uone. Saa moja tu sold out. Hakuna mtu, kumeshajaa. Sasa ni mchezo nini? Watu zamani walikuwa wanakataa kuwa watumwa. Sasa hivi wanajituma wenyewe ili wafikie huko mbali. Watu walikuwa wanatumwa ili waende mbali. Sasa hivi wanatamani kujituma wenyewe, yani jitume mwanangu ufike mbali. Si ulikataa kutumwa. Eh bana, sisi ambao tulikuwa tunapiga vita watu, wacha tupambane tukujenga taifa. Tupambane wanangu, tujenge taifa. Kipindi unajenga taifa, jijenge na wewe. Unajijenga vipi? Unajijenga kupitia Magic Builders International. Hii ndio kampuni pekee ambayo inatoa vifaa vya ujenzi, hasa kipindi hiki cha mvua. Ukiwa una skim nyumba yako, kabla ya kupaka rangi, kisha kwanza una skim kwa kutumia white skim wall put kutoka Magic Builders International. Hii inakusaidia kulinda rangi yako isishambuliwe na bakteria wa aina yoyote. Kwenye dari pale hivi nyumba yako isije ikavuja, kisha unatumia Magic Gypsum Board. Hii ina uwezo wa kuzuia moto hata masaa 6 nyumba yako ikishika moto. Unataka kujijenga na nini? Je, nawauliza, nahitaji watu wa koloni au wa?